Mgonjwa amefariki katika hospitali ya rufaa ya Samburu huku familia yake ikidai alitelekezwa kufuatia mgomo wa wauguzi ulioanza leo katika kaunti tofauti nchini. Daniel Mule anakuletea taswira ya hospitali tofauti katika kaunti mbalimbali nchini katika siku hii ya kwanza ya mgomo wa kitaifa wa wauguzi.
Hospitali za umma katika kaunti ya Samburu ndizo zilizoathirika zaidi na mgomo huo, huku mgonjwa akifariki baada ya wasimamizi wa hospitali ya rufaa ya Samburu kudinda kumhudumia kwa kudai kuwa wauguzi walikuwa wamegoma na walimtaka kanunue dawa katika hospitali iliyo kilomita 107 kutoka mjini Samburu.
Na kakata roho kwa mlango ya hospitali, na madaktari wale nimepata wawili ya kwamba hatutaki.
Awali kina mama sita waliwatoa watoto wao kwenye chumba hiki maalum cha kuwahudumia watoto njiti katika hospitali hii na kuwahamishia katika hospitali za binafsi. Zaidi ya wagonjwa 23 walihamia hospitali za binafsi na kaunti jirani. Katika kaunti ya Baringo hali ilikuwa hiyo hiyo. Japo baadhi ya wauguzi walifika katika baadhi ya hospitali za umma, hawakuwahudumia wagonjwa, huku wengi wakilazimika kuondoka kutafuta huduma kwingine baada ya kushinda kutwa nzima kwenye foleni. Baadhi ya waliolazwa pia walihamia hospitali za binafsi baada ya kukosa huduma katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Taswira kama hiyo pia ilishuhudiwa katika hospitali kuu ya Pwani kaunti ya Mombasa, ambapo wagonjwa walikosa huduma za wauguzi kuanzia dhuhuri walipoanza rasmi mgomo baada ya kufanya mkutano na wanachama wa kamati ya muungano wa wauguzi Mombasa. Baadhi ya wauguzi waliokuwepo hawakuwahudumia wagonjwa, huku baadhi waliolazwa wakipewa barua kuwaruhusu kuondoka hospitalini. Waliohudumiwa ni wagonjwa mahututi. Katika kaunti ya Kisii, wauguzi walishiriki maandamano mjini wakiitaka serikali ya kaunti kutekeleza nyongeza ya mshahara. Wanasema kuwa wameipa serikali ya kaunti muda wa kutosha kuwapa nyongeza ya mishahara tangu walipositisha mgomo wao tarehe 14 Disemba mwaka jana. Na katika kaunti ya Kiambu, wagonjwa walihangaika na hatimaye baadhi walilazimika kuondoka baada ya kukosa huduma katika hospitali hii ya Kiambu Level 4. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati kushauriana na wauguzi ili kutafuta mwafaka utakaositisha dhiki walizonazo katika kupata matibabu. Daniel Mule, NTV.